Kubwa Tanzania kama Yanga, pamoja na kueleza namna familia yake inavyomsapoti. Mfikiro ameeleza hayo katika mahojiano maalum aliyoyafanya na Sports Extra Clouds FM.
Kwa kweli ni fursa adhimu, niseme niwe mkweli ni kwamba kama nilivyosema awali, mimi fani yangu ni mhasibu. Nimefanya kazi za uhasibu na management kwa muda. Nimepita katika organization mbalimbali katika kazi za management na uhasibu. Na hata Yanga nilikuja kwa maana ya mkurugenzi wa fedha. Kwa hiyo nilikuja kwa maana ya ile professional yangu. Lakini mpira ni kitu ambacho nakipenda maisha yangu yote. Nimekuwa mfuasi mkubwa na mpenzi mkubwa wa klabu ya Yanga. Nafikiri nimerithi kwa baba yangu. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo iko moyoni mwangu. Kwa hiyo nilipoona fursa hii nikasema why not? Na wakati mwingine unaweza ukafanya kazi katika industry moja ukataka kubadilisha mazingira kwenda katika industry nyingine, uone namna gani iko vile. Tofauti ni kwamba mambo yetu haya ya fani yetu ni kweli unafanya kazi mpaka late hours, lakini huku Yanga hata ukifanya mpaka late hours huchoki, kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda, yani unafanya kitu ambacho unakipenda, kinakuletea faraja. Kwa hiyo nafasi hii nilopewa ya kuwa kaimu katibu kwa kweli sio jambo ambalo nimelitarajia, kwa sababu wapo wazoefu pale klabu zaidi yangu wamekaa muda mrefu, lakini nichukue tena fursa hii kuwashukuru viongozi kwa kuona kwamba naweza kubeba hichi kijiti na wakaniamini na wakanisogeza mbele. Kwa naamini pia na wao wameona kitu kutoka kwangu wakasema kwamba tumpe huyu kwa sababu ili Yanga ni klabu kubwa, ni taasisi kubwa, huwezi kumpeleka mtu tu ambaye wewe mwenyewe huamini kwamba anaweza akafanya hiyo kazi vizuri. Kwa kwangu mimi ni fursa nimeipokea na najitahidi kadri ya uwezo wangu kufanya kazi yangu inavyotakikana. Pale ambapo nakosea, viongozi wangu wapo ambao ni wana uzoefu, wananipa muongozo, basi nashukuru mpaka leo tunaenda vizuri.
Unakiri kwamba kuongoza timu za Yanga na Simba kuna changamoto kubwa?
Yes, changamoto ni kubwa kwa sababu hii ni timu ya watu wengi, timu ambayo ina washabiki kila kona ya Tanzania. Siku tu ambayo nimetambulishwa, nafikiri ndio siku ambayo simu yangu iliita kuliko wakati mwingine wote katika maisha ya kumiliki simu. Na hawa wote ni wadau muhimu. Huwezi ukamdharau mtu yeyote kwa sababu anaweza kuwa na jambo moja au jambo lingine, lakini sisi ni timu ambayo tunatarajia watu, tunategemea wananchi kwa maana mashabiki.
Nakosea viongozi.
Kwa hiyo lazima uwape satisfaction wao ili wao na wao waweze kuchangia kwenye klabu. Kwa hiyo changamoto yake moja inakuwa ni hapo. Na Yanga ni familia kubwa, ina watu wengi professionals mbalimbali na nini. Kwa whatever unachokifanya ujue kuna group kubwa la watu nje watakujudge, watakupima, wapo wataku criticize, wapo ambao watakupigia kukupa ushauri, unlike katika organization nyingine. Kwa hiyo huku uko exposed zaidi. Watu wanakuangalia ambacho unakifanya, wana read mindset yako, unafikiria nini. Kwa hiyo you have to be also with a strong head and strong mind kuona kwamba changamoto unazikabili namna gani, criticism unazikabili namna gani, yale mtu ushauri unaupokea namna gani. Lakini ni sehemu ambayo you learn every day, unajifunza, unaongea katika familia kubwa ya mpira. Unajua mpira unapendwa na watu wengi sana duniani. Kwa hiyo nimejikuta niko katika familia kubwa, familia pana.
Najua kwenye muda wote huu ambao uko Yanga tayari kuna siku imewahi kutokea kitu ukasema sasa leo kazi ipo, tutawaambia nini wananchi? Najua kipo. Hivi niambie, siku kama hiyo huwa unafanya nini cha kwanza kabisa ili kuhakikisha kwamba unaenda sawa na wenye timu yao? Unazima simu, unaiacha oni, unapokea kila simu itakayoingia?
Kusema kweli ni ngumu kupokea kila simu itakayoingia kwa sababu mimi ni mtu mmoja natakiwa kuwa kwenye kikao. Wakati huo kuna mtu hajui kama uko kwenye kikao na kupigia simu. Kwa hiyo mwingine anaweza kurespond kwamba niko kwenye kikao, mwingine utashindwa kurespond, atakasirika, atasema katibu hapokei simu zangu. Later atakuja kukupigia, atakasirika na nini. Changamoto ni nyingi, lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru mke wangu. Amenipa support kubwa kwa sababu ni jambo ambalo pia yeye hakulitarajia, lakini anaelewa changes za maisha kwa sababu sasa naweza kusema niko more busy. Simu inapigwa mpaka usiku, anapiga yoyote. Kwa hiyo ile understanding yake kujua kwamba mume wangu sasa hivi anafanya kazi ya namna gani na nimpe support gani. Wakati mwingine unaamka unamwambia, leo mke wangu kuna jambo zito, niombee dua. Basi anakutumia message bwana, anakuombea dua, mambo yaende vizuri, inakupa faraja. Kwa hiyo nianza kusema kwa namna hiyo.
Familia yako, kwa maana mkeo na watoto wako, kuna ambao wanaandamana na wewe kwenye timu unaoishabikia?
Yeah, definitely. Kwa sababu mimi kuishabikia Yanga sio baada ya kuja Yanga. Nimekuwa na utamaduni kila msimu lazima ninunue jezi kwa ajili ya watu wote nyumbani, mimi, mke wangu na watoto wangu. Kwa hiyo umekuwa ni utamaduni wetu. Kwa hiyo ukija kwangu na utakuta na jezi za Yanga za miaka mingi, mpaka yule mdogo kabisa naye ana. Kwa hiyo wameshaji associate kwamba ni familia ya Yanga. Of course sasa hivi ni kuna mabadiliko kidogo, watoto wangu wanapenda sana zaidi kuangalia vipindi vya michezo, wakiona wakiamini kwamba watamuona baba au watamsikia baba. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini nashukuru wananisupport vizuri.
Huyo ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya Yanga Haji Mfikirwa akiwa katika mahojiano maalum na Sports Extra akijaribu kueleza majukumu yake na namna familia yake inavyomsupport na changamoto za hapa na pale katika kazi hizo. Klabu hizi kubwa unaweza ukapigiwa simu hata saa 8 usiku, wewe bwana vipi unatuvuruga mpaka sasa unatuzingua, tuachie Yanga yetu. Unakuta mtu hata umjui anakuambia tuachie Yanga yetu. Wewe nani? Mimi mwanachama.
Hata mwingine
Nipo klabuni hapa saa 8 klabuni unafanya nini? Watu kutane kesho.
Saa 8 usiku hiyo.
Kwa hiyo kama familia inamuelewa yuko kwenye majukumu ya aina gani na anaongoza timu yenye wapenzi na mashabiki wa aina gani, nafikiri ni jambo la heri.
Wamthibitishe.
Ila naye anafanya kazi nzuri.
Fanya kazi nzuri.
Anakaimu tu, anakaimu tu sasa hivi, mpe tu katibu wamthibitishe tu kama ili maisha yaendelee.
Wamthibitishe.
Sasa atakaimu miaka mingapi?
Afu neno kaimu limekuwa sugu sana kwa upande wa Yanga.
Kuna hii hasa nafasi hii mtu haaminiki ni kupewa moja kwa moja.
Iwe Patrick yule amekaimu. Patrick amekaimu.
Anakaimu ili akiharibu.
Labda vigezo vyao ni vipi ili upewe nafasi kwenye hiyo nafasi ya ukatibu?
Sasa mbona Mfikirwa anaonekana yuko vizuri?
Mimi naona iko proper kabisa huyo.
anatosha.
Iko proper, unaona mtu ajielezea vizuri kabisa.
Anavyozungumza tu anaonekana huyu mtu anajua anachokifanya.
Proper kabisa.
Sababu kwa mtu ambaye anajua anachokifanya ungeona hapa sasa hizi shughuli yake kwenye mazungumzo.
Anafanya kazi na pia ni mpenzi wa klabu.
Mpenzi na anafanya kazi.
Na anafanya kazi.
Na hana wasiwasi.
Na anajua changamoto gani zinatokea kwa wakati gani, likitokea jambo gani, nini kitatokea, wao kama uongozi wafanye nini kutuliza pressure ili mambo yaende. So sasa kama una kiongozi wa aina hiyo, rafiki unataka kiongozi gani?
So napigwa simu mpaka saa 9 za usiku afu bado unakaimu.
Lakini ukimpata kiongozi wa nipe nikupe, dakika mbili tu mnatimuana. Wewe nani unanipiga simu kama kwani mimi Yanga Simba babangu mama yangu? Hebu nenda huko bwana.
Unajua kuna
Mtu wa simu mwenyewe wewe nakata. Wewe kila wakati mimi nafikia nawaza mambo ya timu tu bwana. Mimi nisikae na familia yangu.
aweza akakwambia uko Pugu Road kwenyewe viwandani wamefunga saa hizi. Wewe unanipigia simu saa hizi.
Viwanda vyenyewe vimefungwa.
Lakini yeye yuko humble, umeona kabisa.
Unaelewa.
Familia yenyewe inaelewa.
Mtu pekee kwenye masinagogi huko watu wamejadili, wamekaa hivyo wanaongea ongea, akapata moto na kichwa chenyewe tayari anang'ang'a su za kutosha. Anaanza tena nao hapa namba ya kaimu katibu. Hebu watu mpigie huyo. Yeye anahisi kwamba watu wote muda huo watu wako wanakesha.
Wewe unalala klabu inafungwa. Sasa saa 9 hiyo watu tutoe macho.
Bora bwana. Kwa hiyo kama anaelewa nafikiri ni mtu sahihi.
Au Yanga wanasubiria nani mchakato wa mabadiliko?
Sasa mchakato ulitangazwa utachukua miaka 3.5.
Sasa miaka yote hiyo.
Sasa miaka yote mtu anaendelea kukaimu, wampe nafasi.
Wampe nafasi.
Ukifika wakati wa mchakato zinatangazwa sifa, kama anataka kuajira naomba upya.
Yes. Anaomba tena. Sawa. Sawa.
Sitawekwa sifa pale. Kupunguza na hii kukaimu.
Wakaa kwa mashaka mashaka tu. Kwamba hujui utatimuliwa au vipi.
Kaka, yani ile foleni lazima ni.